Kwa majina naitwa Zuleka, mimi ni mkaaji wa hapa Barasabak. Niko na biashara tangu 2013 hadi wa leo. Sisi tukiwa tunaendelea na biashara yetu, hiyo wakati wa kujipanga kuenda nyumbani, tumepata gari ya ganjo, watu wamejaa wakiwa na rungu, wengine wako na machuma. Hata tukashtuka, sijui ni waezi ama ni serikali. Tukakuja kuwauliza shida ni nini, hakuna mwenye anakuongelesha, wanasema tumetumwa na serikali. Sasa sisi tumechagua serikali ili watusaidie, si ati watatusaidia na pesa. Sisi tunajifanyia kazi kivyetu, tukitafutia watoto wetu. Tuko na watoto wa secondary. Mtu kama mimi ni single mother, mimi ndo na hustle nikitafutia watoto wangu. Sasa usiku vile walikuja kunifanyia hiyo hasara yote, nilibomolewa, stima nikaribiwa, kuku zangu zikapotea, hata nikachanganyikiwa, hata pesa zangu zikapotea zingine. Sasa hiyo hasara yote tumeletewa na serikali, na serikali ndio tulichagua itusaidie. Sisi tunafanya kazi kutafutia watoto wetu.
County Council na askari wote ni wezi ambao wamekuwa hapa. Wameweza kukuta nilikuwa nimejenga nyumba ya kuku hapa, kuku kama 30 zilikuwa hapo ndani usiku saa 6. Wamevunja hata kuku mmoja sipati sasa hivi, na walivunja vunja. Ni watu ambao wamejawa na ukabila. Kuna mahali wanavunja, kuna mahali wanawacha, lakini hapa kwetu wamevunja vunja. Mzee amelala nje usiku na wameacha kila kitu, wameharibu. Sasa ni watu ambao hatujui hii serikali Kenya tunaishi, we are living in a country of shame. Hatujivunii kuwa Wakenya kwa sababu ya ukabila na ile matendo ambao serikali inafanya ikiwa na silaha. Askari wanasimamia makanjo na wako na marungu, askari wako na bunduki, wanafukuza watu, wanaumiza watu, wameumiza mpaka kuku, hakuna notice, hakuna sheria yoyote, wanaharibu kila kitu.
Meeshan 5 saaca habeennimo ayaa lagu soo duuli, alaabtan laga jibiyey, baatigan alaabtan dhulkan dhammaan laga jibiyey. Horta waxaan ka hadlayaa to ahaante ninkii madaxdahay, nin addaama aqaanta xil loo dhiibo inuu dadweynaha wax u qabto oona dowladdana wax u qabtaa la rabaa. Inaas dadweynahaas gumaada lama rabo oos dhib u geysto. Xalay habeennimo liisoo duuri, alaabtaydaa liga jibiyey. Meeshan baatigan aniga waxaan dhistay 28 aan dhistay, 28 aan meesha ku dhistay, barandadaan aan dhistay 28 aan, barandadaan dhistay 28 aan dhistay. Boloodkan meeshaan saan u dhisnay, hataa aniga iyaga dhexdayna waxaa kareetaata waa mari karta. Hadda ani waxaan leeyahay anigoo notice liisiinin oo meeshaan ayta gurigaan ka baxli dheen dadka guriga iska leh oo kira iga qaadanayaan oo waraaqihii oo ma aqaanta permanent aan guriga ku haysto oo sanad kasta goosanay ayaa alaabtaysaan xalay liiga jibiyey. Sheekadanna waxaa ka dambeey ninkii madax u ahay Kanjo ayaa sheekadan ka dambeey. Shalay meesha ugu imaaday waan u sheegay, waxaan dhahay aniga baatigan jid kuma jiro, jidna kuma jiro, mana ku jiraan boloodka dadow. Ninkan boloodkiis waa 50 by 100. Markii baatigaysaan u dhisnay meeshiis waa boloodkan waa dhisnay, ma boloodka maas dhulka ugu dari rabaa mis dadkan buu la soo heshiiyey xoolu ka soo qaatay ma aqaan. Ninkan Cali xoolahayga dhammaal saan u dhulka dhigay, alaaba igu jirtay sitimarka dhammaal shortuu keenay habeennimo Cali sitimar habeennimo imaad meesha waa guban gaartay. Dhibkaana i haysta yaa loo sheeganaa. Ninkan waxaad leeyahay jiir ay soo diri, ma dhulka ma jiiraas ka leh? Jiirna maba yeeli karaba inuu ma aqaanta dadweynaha gumaado dhib ku geysto. Marka ninkan dhib uu noo geystay, dowladda naga qabato.
Mimi nimekuja hapa asubuhi nikapata mahali yangu imebomolewa yote. Mimi hapa ndio natafutia watoto. Hapa ndio nasomesha watoto yangu yote. Niko na watoto wawili secondary. Niko na ingine anasoma hapa. Mimi nasomesha watoto yangu hapa. Kwa nini serikali hapa Wajir inatusumbua? Bwana Njiiri, nataka kuongea na Gavana Njiiri. Tumekuchagua kutoka 2013. 2013 tumekuwekea kura, umeingia kiti. Hiyo wakati umeenda vizuri. Raundi hii tumekuweka tena. Nataka usimame na sisi. Mimi niko na miaka 16 hapa Wajir. Sijawahi pata msaada hata siku moja ya government ya Wajir. Nataka usaidizi kutoka kwa serikali.
Ile shida iko ni watu wa county council walikuja usiku. Mimi ni makanika wa pikipiki hapa. Mimi nalalanga hii nyumba nimeweka spare part yangu. Nikasikia mabati imekonga kongwa inavunjwa, nikafikiri ni wezi wanafahamia, kwa sababu naiba tunakaribiana hapo Salo na Muna walikuwa wameenda. Mimi kutoka nikakuta watu wako na machuma, wako na marungu, wanaume mingi. Nikiangalia ngari pale ile inasimama, nikaona ni ngari ya county council 008. Avalu nikawauliza, hiyo ni madhara gani mnafanyia watu? Na hata mahali mbomoa, kama mnataka kujenga nyumba plot yenu hapa, mahali tuko sio kwenu, na tuko na fitina na hawa wenye ploti, na hata ile ingine walifanya madharau wakabomoa.
Alafu kuna kuku ingine ya hii mzee ilikuwa amewekea kanyumba hapo, kuku imeenda yote. Alafu hata sijui walikonga konga karibu hii, mafikiri mambao yamevunja vunja karibu ikonge mzee huko ndani. Kuna mama ingine naye ako pale, ako na kioski na analala na watoto yake, tukamwambia wachaneni na hii mama. Alafu wataki kusikia, walikuja na nguvu. Alafu nikawauliza nani anawatuma, wakasema ni Gavana Njiiri. Nikawaambia sasa Gavana Njiiri tunakuomba, tulikupitisha kutoka 2012 tukakupitisha na sasa hii tumekurudisha tena. Sasa kama unataka kujenga, si utavutia mahali ingine. Sasa unakuja na vunjo, angalia mabati iko chini, mambao. Hii mama hawana mahali ingine ya kutafuta pesa ya watoto yao.
Kitu imenichangaza ni askari wa Kanjo kukuya saa 5 ya usiku wakiwa wamejihami na kuanza kumomoa nyumba, na wataki kujua nani nini iko ndani wala nini. Wamemomoa hii nyumba yote umeona hapa, hata mzee mwingine hapa kuku yake yote imepotea usiku. Na kitu ambao inanichangaza tena ni kunauliza kama tuko hapa kinyume ya sheria, kwa nini mbona wanalipiza ile fee pesa watu wamekasa sesi hii nini ya license ya Kanjo, hizi nyumba zote hakuna ile ya kata, na wamekuwa wamemomoa. Sasa ni kuonyesha ya kwamba hawafuati sheria, kwa maana huwezi lipiza mtu sesi license ya kufanya biashara na hiyo biashara baadaye wewe mwenyewe ukuye umomoe.